Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la uzalishaji mali yani SUMA JKT limeomba wadau mbalimbali wa maendeleo wanaotaka kuwekeza nchini kushirikiana na jeshi hilo kutokana kuwa na maeneo mengi ya uwekezaji ambayo yatasaidia ajira nyingi kwa vijana. Hayo yamesemwa na mwakilishi mkuu wa JKT Kanali Stanislaus Michako wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya jeshi hilo kuwa mshindi wa kwanza wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi katika maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa.
Sasa kwa nini tumekuwa wa kwanza katika sekta hii ya kilimo, mifugo na uvuvi? Ni kwamba jukumu kubwa ililonalo Jeshi la Kujenga Taifa, kama nilivyosema, malezi ya vijana. Maonyesho haya mlipokuwa mnapita, mlikuwa mnawakuta waoneshaji wa maonesho haya, lakini walikuwa wanajaribu kuwaelimisha wananchi wote, wanawapa elimu vizuri kabisa kuhusiana na masuala ya kilimo, uvuvi na mifugo. Kwa hiyo tunaposema kwamba wekeza katika kesho iliyo bora, ndo tunazingatia kuhakikisha kwamba wananchi na vijana wanapata elimu.
Kaimu mkurugenzi wa SUMA JKT Luteni Kanali Dora Kawawa amesema jeshi hilo limejipanga kuwajengea uwezo vijana ili kupata ajira, uzalishaji bora na huduma katika maeneo mbalimbali wanayotoka katika jamii.
Katika maonyesho haya 48 tumeweza kupata tuzo au ushindi ni sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Katika kutekeleza majukumu yetu katika sekta hii, sisi tuna mashamba, tunafuga ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku na vile vile tunashughulika na ufugaji wa nyuki. Natoa rai kwa Watanzania wote, tunawakaribisha SUMA JKT waweze kuja kuwekeza. Wale ambao wana uwezo wa kuwekeza waliokuwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hata waliokuwa nje. Shirika limeweza kuongeza faida, tunafanya biashara na uwekezaji kwa faida, na vile vile tumeweza kuongeza ajira kwa vijana wazalendo wa Kitanzania.
Naye kaimu mwenyekiti wa kamati ya SUMA JKT Meja Josephat Yongo, pamoja na kupongeza kwa ushindi huo, amesema ushindi huo ni mwendelezo wa ushindi ambao wamekuwa wakipata kila mwaka.
Ushindi huu unatokana na jinsi viongozi wetu walivyotuelekeza na kutekeleza yale ambayo tunatakiwa tuonyeshe katika banda letu hili hapa, na mafunzo ambayo tunatoa kwa watu wote ambao wanakuja kwenye banda letu hili, kutokana na jinsi sisi tunavyotekeleza sera za kilimo, uvuvi na ufugaji mifugo. Sisi hapa mara nyingi ni darasa, shamba darasa. Wakulima wengi ambao wanahitaji kuona namna ya kupata mazao bora katika eneo ndogo, kwa sababu unaweza kuwa na shamba kubwa lakini halina tija. Lakini sisi tunafundisha namna unaweza kuwa na shamba ndogo lakini ukalima kilimo ambacho kinaleta tija.
Naitwa Ibeni Mitimingi na hii ni Media Brain, Dar es Salaam.